Kulikuwa na kijana mmoja na tajiri. Huyu tajiri akamwajiri huyu kijana kwa boma lake. Maana kwa boma la huyu tajiri kulikuwa na mti mkubwa ambao ulikuwa ukidondoza matawi yake kila wakati. Kwa hivyo kazi ya huyu kijana ilikuwa ni kufagia yale matawi. Kwa hivyo huyu kijana akaendelea na ile kazi, akaendelea kazi ya kufagia nini. Lakini ikafika mahali huyu kijana akachoka. Akasema nitaenda kwa tajiri, nimwambie, nimuongeleshe ili tukate huu mti, ya kwamba usikuwe unanipa kazi ya kufagia, na ya kwamba nitakuwa nikirelax, sitakuwa na kazi mingi. So akaenda kwa tajiri yake jioni moja, akamwambia boss, kuna jambo ningependa nikuambie. Boss akamwambia gani? Niambie tu nitasikia. Ya kwamba huu mti vile ambavyo ninaona ya kwamba unanipa kazi mingi sana. Kwa hivyo ningependa tuukate huu mti uondoke. Boss akamuuliza, kweli, are you sure with what you are talking? Ya kwamba unasema umechoka kufagia matawi ya huu mti? Akasema ndio. Akamuuliza tena, you mean unataka tukate huu mti? Kijana akakubali, akasema boss, mi niko tayari hata kuukata. Akamuuliza mara ya tatu, you mean you want to cut this tree? Akakubali. So boss akamwambia sawa, nimekupea ruhusa, enda tafuta shoka, kuja kata mti. Kijana akaenda mbio, akatafuta shoka, akaunoa makali, ikakuwa sawa, akaanza kukata huo mti. Akakata siku ya kwanza, mti haukuanguka. Siku ya pili ukaelekea kuanguka. Siku ya tatu ndio mti ulianguka chini. Bosi akamwambia sawa, vile umekata mti, kile utafanya, toa matawi vizuri na ufagie hapo mahali. Kijana akafanya vile aliambiwa. So alipomaliza kufanya hiyo kazi, akaenda kwa boss, akamwambia boss, nimemaliza kazi ya kukata mti. Nimemaliza hiyo kazi ya kukata mti. Cha kushangaza na cha kusikitisha, huyu kijana boss alimwambia sasa vile umekata mti, mimi sina kazi ingine ambayo naweza kukupea, because kazi yako ilikuwa uamkenga asubuhi ukifagia tu matawi peke yake. Kwa hivyo sasa vile umekataa, ukasema tukate mti, then hata wewe kazi yako imefanya nini? Imeisha. Kwa hivyo huyu kijana akamwaga unga hivyo, akawa kazi imeisha, ikabidi sasa amerudi kule kwao kuendelea kuteseka. Alijaribu kulilia boss akamwambia kwani hakuna kazi ingine yenye naweza fanya? Boss akamwambia sina kazi ingine, kazi yako ilikuwa ni kukata, kufagia matawi, na vile umesema tukate mti na tumekata, tumetoa ile kazi yenye ungekuwa unafanya, then sina kazi ingine. Kwa hivyo hata wewe ambao unanitazama, kuna watu Mungu ameleta katika maisha yako ili uwasaidie. Na kupitia wale watu Mungu analeta baraka kwako, amekupa kibali na biashara, mahali pale umeajiriwa amekupa kibali, umeongezwa mshahara. Kwa hivyo wakati ambapo unaanza kunung'unika, unasema sijui ndugu yako wanakutegemea sana nini nini, Mungu atasikia maombi yako, atawaondoa. Then na wewe ujue kisima chako, mahali pale ambapo unapata hiyo mapato ndio uwalishe, Mungu atakata na atafungulia mtu mwingine njia ili ya kwamba aweze kusaidia watu wengine. Kwa hivyo kama kuna mtu ako kwa maisha yako ambaye huwa unamsaidia, wacha kunung'unika, wewe msaidie, maana Mungu anajua, na ndiposa Mungu anakubariki. Kama ni biashara anakuongezea, kama ni kuajiriwa amekupa kibali, ili ya kwamba uwe wa baraka kwa hao watu. Tafakari hilo. Kuna watu Mungu ameleta katika maisha yako, na kupitia wale watu Mungu anafanya nini? Anakubariki. Wakati utasema waondolewe, nao hizo baraka ambazo Mungu analeta kwako atazikata. Shalom.